Yazid na namna alivyouawa Imam Hussein katika Karbala. Sheikh Abdullah ameandika na amekataa kwamba mambo haya yasisemwe, na Sheikh Abdullah si Shia. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu, mkiwa mwaweza kuvipata vitabu hivi muvisome, mtaona baadhi ya mambo ambayo watu wayaogopa kuyasema, wao wameyasema, ingawa si yote yale tunayosema sisi, lakini alhamdulillah kwa kuwa yamesemwa. Kwa hivyo wako mashekhe ambao waona yatakayasemwe haya na wameyasema, wameandika. Juzi Mombasa niliambiwa kwamba vitabu vinavyotoka sasa vimebadilishwa badilishwa. Nimeacha vijana huko, niwaambia wachukue nuskha ya zamani, wachukue na hizi nuskha mpya, watuambie ni pande gani vimetolewa. Na hili ni jambo ambalo watu watakawalielewe vile vile. Sisi tuwashambulia Wakristo kwa kuharibu Biblia, lakini leo ukiangalia mathalan tafsir ya Qur'an ya Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, mwenyewe ameandika ile misimamo yake, lakini muna katika maelezo ya aya kadha wa kadha ameeleza uzuri wa Mashia na kazi nzuri Mashia walioifanya katika kuendeleza Uislamu. Chapa zinazofuatia baada ya kufa yeye, vipande vile vimetolewa. Kwa hivyo lao mtu angekuwa anayo nuskha ya kwanza iliyotoka, akaona Sheikh Abdullah amedondoa katika kuondoa chuki misikiti kwa majina yake yaliyojengwa na Mashia, ambayo si ya Mashia waswali Masuni, kuonesha kwamba hakukuwa na ikhtilafu. Lakini wale ambao wataka zionekane ikhtilafu hizi na chuki ingie baina Masuni na Mashia, wameanza kuzitoa katika tafsiri ya Sheikh Abdullah Saleh Farsi. Kisha sisi twalaumu watu wa dini nyingine kwamba yuharifuna alkalima an mawadhi'i. Kwa hivyo ndugu zangu, nataka tuelewe kwamba sisi hatukutani kuzungumza ya Imam Hussein kwa lengo la kutaka kuwatukana watu. Imam Ali alayhi salam ametukataza, asema msiwe laanin wala sababin, bal qulu kana kadha wa kadha, msikimbilie kutukana wala kulaani, elezeni mambo yalikuwa hivi yakawa hivi. Kisha Muislamu mwenye imani ya Kiislamu moyoni mwake, yeye mwenyewe ajiulize, je, mimi kama Muislamu, si kama mfuasi wa madhhabi fulani, kama Muislamu naridhika na mambo kama haya?